Tunalenga maisha ya kujitegemea. Tunataka jamii iweze kujitegemea kama ambavyo nchi inahimiza na kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli anavyohimiza maisha ya kujitegemea sisi wa Tanzania. Na kwa sababu sisi ndio watu tunaowafikia wananchi katika maisha ya kila siku, tunawahimiza wananchi kujitegemea katika maisha yao ya kila siku. Lakini kuna shughuli mbalimbali tunazotarajia kuzifanya katika siku hizi nne za mkutano. Shughuli ya kwanza ni kumpongeza Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uamuzi wake wa vitendo wa kuhamisha makao makuu ya nchi katika jiji la Dodoma, jambo ambalo muda mrefu sana tulilisubiri kama Watanzania, lakini limewezekana chini ya uongozi wake na sisi tunampongeza. Na mkutano uliopita uliazimia kwamba mkutano ujao tutampongeza. Kwa hiyo hilo jambo litafanyika katika siku ya ufunguzi, kuonyesha kwa vitendo kwamba tuko nyuma ya kiongozi wetu na hivyo tunamuhimiza au tunamsapoti katika kuleta maendeleo ya Watanzania. Lakini kutakuwa na maonyesho ya shughuli mbalimbali za vikundi. Kutakuwa na maonyesho ya shughuli mbalimbali ambazo hususan tunazisimamia huko katika shughuli zetu za kila siku. Lakini kutakuwa na watu binafsi, kutakuwa na asasi za kiraia zitafanya maonesho, hata vyuo vinavyotoa taaluma maendeleo ya jamii. Tunataka watu waje kujifunza mambo tunayoyasimamia huko. Lakini jambo lingine ni kwamba kutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitawasilishwa na majadiliano. Kutakuwa na mada sita, na moja ya mada kubwa ni kuhusiana na kuzuia vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto ili waweze kuishi maisha yenye amani, furaha kama ambavyo sisi watu wengine tunajua. Kwa hiyo kwa sababu ni shughuli yetu, moja ya shughuli tunazifanya, tunataka wanachama wetu wawe empowered, waongezewe ujuzi kwa kwenda kuzungumza na mtu kuacha vitendo vya ukatili, au unapozungumza na wananchi kuhusu kufanya kazi kwa pamoja katika vikundi. Sizungumzii mikopo ya nani? Sizungumzii mikopo ile ambayo watu wanadhani ndio kazi yetu tu. Kubadili fikra za kufanya kazi kwa kujitegemea kama ambavyo theme yetu inasema, tutaona tu matokeo field. Kwa mfano, niwape mfano. Tunavyo vikundi ambavyo vya vikoba, vikundi vya Isa, vikundi vya VSL. Havikopeshwi na mtu. Unakwenda from the scratch, unazungumza na wananchi, unawaelimisha kufanya kazi kwa kujitegemea, wanaanza kujiwekea akiba kidogo kidogo, then wanaanza kuzalisha fedha. Nyewe waandishi wa habari ni mashahidi. All over the country vikundi hivyo vipo. Hivyo vikundi ni kazi ya afisa maendeleo ya jamii. Pamoja na kwamba nimesema tuna changamoto ya upungufu wa watumishi katika sekta ya umma, lakini kwa mfano kuna wilaya unakuta ina maafisa maendeleo watatu tu, lakini na kata pengine 30 na vijiji zaidi ya 100. Lakini wako watu watatu. Lakini unakuta ametengeneza zaidi ya vikundi 100, vikundi 500, viko huko, wananchi wanafanya shughuli zao za saving na wanapata miradi, wanaanzisha miradi katika ngazi za familia. Kwa hiyo hayo ni matokeo makubwa sana. Lakini hawa wa maafisa maendeleo ya jamii ndio wanaosimamia kamati za kuzuia ukatili kwa wanawake na watoto. Hao maafisa maendeleo ya jamii ambazo zinafanya kazi vizuri sana katika nchi nzima. Zinafanya kazi kwa kushirikiana na dawati la polisi, kwa kushirikiana na waganga, kwa sababu ndo kesi zinakwenda kule, kwa kushirikiana na viongozi wa dini na kadhalika. Lakini hawa wa maafisa maendeleo ya jamii ndo wanaoratibu shughuli za kuwezesha wananchi kiuchumi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Ni maafisa maendeleo ya jamii all over the country ndo wanafanya hizo kazi. Hawa wa maafisa maendeleo ya jamii ndo wanaosimamia shughuli za watoto kuhakikisha kwamba wale watoto ambao hawako shuleni au watoto wadogo wapewe elimu ya lishe na wamama wale waelimishwe ili waweze kulea watoto wao vizuri. Hawa wa maafisa maendeleo ya jamii ndo wanaoratibu mashirika yasiyo ya kiserikali, NGOs zote, ambazo NGO zote ntani kwa kusimamiwa na maafisa maendeleo ya jamii Zile rasilimali wanazozipata ziweze kurudi kwa jamii. Ni hawa maafisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo unakuta kazi ya maafisa maendeleo ya jamii hawapewi fedha tangible, lakini wao wanatengeneza na zinatokea. Sasa kwa mtu asiye karibu nao hawezi kujua. Na kwa sababu hiyo sasa ndo maana tunawakaribisha waandishi wa habari muwaambie umma kwamba kuna watu ambao wanaweza kuwasaidia huko katika level ya jamii. Ukiachilia ile shughuli sasa ya utoaji wa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambazo ni billions of money ziko mikononi mwa wananchi. Kwa hiyo shughuli zote za kuwezesha wananchi kiuchumi ziko mikononi mwa maafisa maendeleo. Nataka kukukumbusha tena, kuna shughuli maafisa maendeleo ya jamii wanazifanya, lakini kwa kushirikiana na idara nyingine. Kwa mfano, hizi hospitali unazoona zimejengwa, vituo vya afya, hospitali, maafisa maendeleo ya jamii ni wajumbe. Ni wajumbe. Kwa mfano, mimi wilayani kwangu mkurugenzi mwenyewe aliniachia ile kazi ya kuongoza kamati ambayo yeye ni mwenyekiti. Zinatokea. Vile vituo vya afya vikijengwa, anaonekana daktari, lakini ukweli ni kwamba aliye facilitate pia ni nani? Afisa maendeleo ya jamii. Tunapozungumza na ujenzi wa vyumba vya madarasa unaoendelea juzi kwa elimu, kwa sekondari na shule za msingi, maafisa maendeleo ya jamii wamefanya kazi kubwa sana kuelimisha wananchi, wako kwenye zile kamati. Kwa hiyo sisi maafisa maendeleo ya jamii pia wanatumika kuwezesha sekta nyingine, japo yakifanyika wanaonekana intern ni mwalimu kafanya, ni daktari, lakini ukweli ni kwamba daktari yeye anafanya shughuli za utaalamu, shughuli za kuhamasisha wananchi sio za kwake, japo ile sekta haifall moja kwa moja kwa maendeleo ya jamii.